Mungu.
Washarati wote hawatalisi ufalme wapi?
Ufalme wa mbinguni hata ulisi.
Waongo wote, wachawi wote.
Waongo wote, Wachawi wote.
Nadhani wachawi mnanisikiliza, mko hapa.
Tunasikilizana wachawi vizuri, tuwe tuelewane, tuelewane wachawi.
Wachawi mnanielewa kabisa, wachawi mnanielewa. Na wachawi wamegawanyika. Kuna wale wachawi ambao ni washirikina, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, nao ni washirikina tu, ni wachawi wanawapa umezao limbwata, ni wachawi tu, magwiji hao hawataulisi ufalme wa Mungu.
Wanaenda gonga kienyeji, wachawi vile vile. Wachawi tena magwiji. Hata ulisi ufalme wa Mungu.
Wewe unaologa njia panda, wanaotega watu hawataulisi ufalme wa Mungu.
Ndio wanatega watu, hata ulisi ufalme wa Mungu.
Wachawi wote usipotubu leo, kwenye viuno vyao.
Wote wanatembea na ilizi kwenye mifuko. Mpo hapa,
Bwana Yesu asifiwe sana.
umeweka mfuko wako chini hapo, kitu kinapumua pumua.
Kuna mtumishi mmoja ambaye tuko naye kwenye huduma, akawa anasimulia namna hivyo anakamata wanawake. Wanawake msifikiri mnalala na wanaume, kuna wanaume wanatumia uchawi. Yaani akikuona tu macho, hajakuita tu, akikusemesha tu kidogo umekubali.
Kwisha mchezo.
Kwisha mchezo wako. Sasa yule bwana akawa anasimulia alivyokuwa anakamata wanawake. Akienda kumgusa tu hivi na kumsemesha, kwisha habari, anaenda naye.
Kwisha mchezo.
Sasa wanawake wenye mizigo ya dhambi wanalala na wanaume ovyo, hawajui, anajikuta amelala ovyo.
Hovyo.
Na nikwambie madhara ya uzinzi. Ndio maana Biblia inasema kizazi cha uzinzi na nini?
Madhara ya uzinzi Na zinaa.
Na dhambi. Maana yake dhambi inajitegemea na uzinzi inajitegemea. Ukilala na mwanaume au na mwanamke unabadilishana zile asili, ule uchafu, yale maagano mnabadilishana. Ndio maana maagano ya yule baba uko nayo, yaani yule baba na mikosi yake na nuksi, na wewe uko nayo.
Uko nayo na wewe uko nayo sambamba,
Ndio maana una mikosi na nuksi kama yule mtu uliyelala naye.
ulilala naye, una mabalaa hapo ulipo ya kutosha, umekunywa mafuta ya upako yote na bado
Umeona hiyo mikosi na nuksi ulionayo, mabalaa ulionayo ya kutosha. Yaani mafuta ya upako umekunywa na bado na saizi unasubiri tena, wanasema washataa kila mkoa uende ukanywe na utawashwa.
na bado uende hauwashi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Bwana apewe sifa. Yaani umekunywa chumvi na mafuta ya baraka bado unaendelea kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya uasherati, ya kutokumsikiza Mungu anasemaje, ya kutokusikiza Mungu anasemaje.
Bado nuksi ziko pale pale. Ndio anasema nini?
Biblia inaposema mshahara wa dhambi ni mauti, lazima upokee mauti.
Ni mauti
Na mauti tu kwa tunaongelea haya mauti yanakuanza hapa duniani na jehanamu ya moto unaendelea, unateswa milele na milele, unateswa milele na milele.
lazima. Hapa duniani na jehanamu milele milele na milele. Watu hawataki kusikia hilo neno, hawataki kusikia neno kama kuna kuungua milele, hawataki.
Hawataki kusikia hilo neno, hawataki. Wanataka nini?
Usitutishe, mnahubiri injili ya kutisha watu, mnatisha.
Usitutishe, natisha watu. Ehe,
Wanataka kusikia tuambie watu kesho tuko matajiri.
takuwa matajiri. Unaambia pokea wewe kama Dangote, pokea wewe kama Dangote, pokea gari.
Wanataka mambo mazuri na laini laini, uwe kama Dangote.
Unakuta na kwenye kanisa wanajifunza kuendesha gari
Endesha ulimwengu wa roho, endesha.
endesha, pokea.
Pokea dola, pokea, pokea. Inua simu juu, dola ingie, toke wapi?
Anakwambia I receive man of God.
I receive.
Anakwambia hivyo, anaonyesha simu yake.
Nimepokea hapa.
Onyesha simu yake, I receive.
Kumbe ulishaandaa.
I receive man of God, prophesies.
Kumbe ulishaandaa.
Ishawaandaa wewe.
Waishaandaa mawakala.
Eti mtumishi wa Bwana, ele imeingia kwa ghafla.
Imeingia kwa ghafla. Kumbe alishalipo na ambayo itaingia na utaondoka nayo.
Wewe una. Mama mmoja nikutana naye kule Moshi Malangu. Wakati nimekutana naye kule Moshi, akawa ananiambia anasali kwenye kanisa fulani la kinabii. Wakati alipokuwa anasali kwenye kanisa la kinabii, nabii akawa anaambia habari za miujiza, kupokea fedha kimiujiza, receiving money miracles.
Ndio. Fedha kimiujiza.
You receive money by miracle. Sasa siku moja yule mwanamke akawa amekaa, akashangaa ametumiwa hela na benki milioni 2 ta.
Ti.
Akasema wao, hii ndio miracle aliyosema nabii. Akaenda kwa nabii, nimekuja kutoa fungu la 10, nimepokea fedha kimiracle. Na fungu la 10 akatoa 100,000. Kwanza akamdanganya nabii, akatoa 100,000.
Kumbe jamaa anajua.
Kumbe alibidi atoe 200,000. Sasa baada ya muda, kumbe benki walifanya muamala kimakosa. Na yule jamaa alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Nimekutana naye Malangu, sasa nikawa namhurumia.
Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye sio mchungaji wala sio nani ambao mtu atamwambia ni sadaka yangu, lakini mtu ametumwa kimakosa akaitumia ile hela yote puu. Baada ya muda akapigiwa simu. Baada ya muda akapigiwa simu. Fulani, hey, tunakuhitaji hapa benki. Kuna nini? Njoo.
Njoo uone.
Alipofika akamwambia, ndugu yangu, Ulipokea pesa kimakosa, tulituma kimakosa.
Ehe. Ule muujiza ule.
Ule tulituma, akasema kumbe ni nyinyi ndio tulituma kimakosa. Kwa hiyo inabidi tubageni, tuanze kukata kwenye mshahara wako. Ah, jamani, sina.
Haya.
Nakwambia inabidi tukukate.
Ulitumia.
Sasa yule mtumishi akaanza kusema hivi, ninakatwa kwenye mshahara wangu. Yaani ninaumia, nilikuwa na deni jumlisha deni, hivi sina hela nabaki nayo kwenye mshahara.
Hiyo inaitwa paka amekula paka.
Miujiza ya mtume na nabii. Miujiza ya mtume na nabii.
Na akatoa na ushuhuda kanisani.
Akatoa na ushuhuda kanisani. Kumbe ni paka Amekula paka.
Amekula paka.
Si inakuwaje hiyo huo mlo? Huo mlo inakuwaje mtumishi? Unaweza kaeleza kidogo?
Hiyo sifuri jumlisha sifuri
Ni sawa na ngapi?
Sawa sawa na madeni.
Hii hesabu ndugu yangu ni ngumu sana. Nilikimbia masuala ya quadratic equation, masuala ya probability, masuala ya geometric, si wanajua na mahesabu wanajua wenyewe. Yaani sijui sifuri kujumlisha sifuri. Ndio maana tunakwambia mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Sisi tunakwambia ukija kwa Yesu ni lazima tukufundishe namna ya kuishi maisha matakatifu.
Lazima.
Kwa sababu Mungu anapokuita anawaita watu.
Ndio.
Anakukutanisha na watu sahihi.
Ndio.
Ndio maana Mungu akamwambia Kornelio, nenda kamwite Petro.
Ndio. Ndio.
Aje akufundishe. Bila Petro hutajua kweli.
Hutajua.
Ni kweli huko Italia.
Ndio.
Wako wana dini. Lakini hutajua kweli.
Hautajua.
Petro ndo ana kweli.
Ana kweli.
Mungu akamwambia Paulo, nenda kwa Anania.
Petro.
Huyo ndiye atakayekubatiza. Bila Anania Paulo hautajua kweli.
Hautajua.
Na sisi tunakwambia Mungu ametuinia mbinga hii.
Ndio. Ndio.
Bila kutujia sisi hautaielewa kweli. Mungu ametuinua ili tuwafundishe watu kweli. Walio wa Mungu watatusikia, walio wa Mungu wataelewa, walio wa Mungu watakimbilia hapa.
Watasikia.
Watasikia kweli ya Mungu.
Watakimbilia kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu najiuliza kwa nini Mungu anamwambia Paulo nenda kwa Anania? Kwa nini Yesu asimalizane naye?
Nenda kwa Anania. Ehe.
Kwa nini Yesu asimalizane na Kornelio?
Kwa nini asimalizane naye?
Kwa sababu Mungu anainua watu kwa majira yake na nyakati zake.
Anainua watu
Hii ndio injili isiyogoshiwa, isiyoangalia uso wa mtu
Amen.
Wala sura wala fedha.
wala cheo cha mtu.
Amina.
Wakamwambia Yesu, tuwajua ya kwamba unahubiri injili wala uangalie sura ya mtu wala cheo cha mtu. Akasema tuambie, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au la?
Tuambie.
Yesu akawaambia, wanafiki mnanijaribu, nionyesheni sarafu ya fedha, Chapa na sura hii ni ya nani?
Nionyesheni. Ya nani?
Ya Kaisari.
Kaisari apewe vyake.
Akasema mpeni Kaisari vilivyo vyake na Mungu vilivyo vyake. Nikiangalia kwenye mwili wako, huo mwili ni wa Kaisari au ni wa Mungu? Nakuuliza wewe, mwili huo ni wa Kaisari ni wa Mungu?
Wa nani huo mwili?
Kama ni wa Kaisari mpe Kaisari, kama ni wa Mungu mpe Mungu.
Mpe. Mpe Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini cha ajabu, huo mwili umempa Kaisari, huo mwili umeupa mapambo, huo mwili umeupa mapambo, huo mwili umeuvalisha makorokocho, umepiga mikorogo, huo mwili umeuvalisha malembo.
Makorokocho. Mikorogo. Malembo.
Ndio maana wanaendelea nitakuwa nauliza kila ninapokuja hapa, ni nani aliwaambia wanawake kupendeza ni mpaka uvae heleni?
Nani?
Nani aliwadanganya?
Nani aliwadanganya?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nani aliwaambia mpaka mvae wigi? Nani?
Wewe uliyevaa heleni ukajiangalia kwenye kioo, utaona namna ambavyo umekuwa kama kituko.
Kajiangalia.
Hilo ndo neno la Bwana.
Lakini kuna watu wanakudanganya umependeza.
Hilo ndo neno la Bwana. Unapiga gueleni mpaka huko. Wengine umetoboa na pua hapa. Mungu amekupa pua ya kupumulia vizuri. Utoe makamasi yatoke vizuri. Unaitoboa?
Unaitoboa.
Unaitoboa?
Ile tundu lingekuwa la muhimu Mungu angeitoboa tangu tumboni mwa mama yako.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Unaitoboa?
Anatoboa.
Unatoboa? Mwanamke unatoboa sikio.
Unaitoboa.
Utaulizwa siku moja.
Utaulizwa.
Siku moja utaulizwa. Tembea kwa madaha.
Wanasema unatoboa sababu bibi yako ulimwona ametoboa.
Tembea kwa madaha kama twiga. Tembea kwa kiburi kama twiga. Huku umevalia kasuali kako. Kamekuchora na shepu yako. Kanakuonesha na makalio yako. Iko siku utauliza mwanamke. Wewe jifanye na kiburi chako. Jifanye una bodi, Mungu amekumba una bodi unalionyesha. Iko siku utajibu wewe mwanamke.
Utajibu.
Utajibu. Utajibu kwa Kimatengo sijui.
Hatujui.
Utajibu kwa Kiingereza sijui.
Hatujui.
Utajibu kwa kilugha cha mama yako sijui.
Hatujui.
Ila iko siku utajibu.
Ipo siku
Hizo bodi hizo kuna onyesha ka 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 Tena umevaa kasuruali ili wakutazame kwamba una body. Yaani unavaa na kasuruali kasa una na kasweta kako. Alafu ta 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 ta. Utajuaje?
Ta.
Utajuaje? Iko siku utajibu.
Utajibu.
Utajibu wewe mwanamke.
Utajibu.
Nasema utajibu wewe mwanamke.
Utajibia.
Uliyejifanya na kiburi wewe.
Unajifanya na kiburi.
Ukaiga wazungu kuvaa michepuko yako.
Ndio.
Ukaiga wazungu kuvaa masuruali ya kikahaba.
Utajibu.
Ningekuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga, ningetangaza mapolisi watu kikamata mwanamke na suruali chana. Ningesema wachanie.
Weka ndani faini 200,000.
Mnakamata mna.